Naam, ni siku nyingine tena mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel ya Juu Media. Leo nimeungana na wanamazoezi wa klabu moja inayopatikana jijini Dar es Salaam, Tabata Jogging, ambao wamezikata kilomita za kutosha na hivi sasa wakiwa wanarejea sehemu ya mazoezi ambako walianzia. Na hapa ninaye kiongozi wa Tabata Jogging na ana haya ya kuzungumza.
Kwa wale wanamichezo wote ni kwamba tunawatia morali kabisa ya kutosha kama vijana jinsi walivyokimbia leo ndani ya kilomita 15 na sasa ni muda wa kurudi. Mimi kwa majina yangu naitwa Siui Naftali. Tunawakaribisha wote wana mazoezi wote kwa pamoja, tupige kazi, tukamue, tutoe wese ili tuweze kufanya mazoezi kwa ajili ya afya zetu. Karibu sana.
Asante, asante. Na huyo alikuwa ni kiongozi wa Tabata Jogging, na hapa ninaye miongoni pia wa wafanya mazoezi walioko hapa na ana haya ya kuzungumza.
Kwa majina anaitwa Ahmadi Gabriel Kabrika aka MC Gudigudi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni umoja, mazoezi ni uchumi. Tunajenga mwili, tunaongeza power katika mwili, tunaondoa magonjwa madogo madogo. Wote tunawakaribisha tuje tuungane kutoa kupambana na magonjwa madogo madogo.
Asante. Kauli yao ni kupambana na magonjwa mbalimbali madogo madogo, na hata hivyo wakiwa wanahamasisha kauli ya kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Wana Tabata Jogging hawa wamezikata kilomita za kitosha takriban kilomita 10 na kufanikiwa kupunguza na kukata weiti.
Nalia nalia mama nalia.
Ni mimi mtangazaji wako Elias George. Endelea kufuatilia YouTube channel ya Juu Media kwa ajili ya kupata habari kemkem za kimichezo zinazohusu Tanzania bara, Afrika pamoja na dunia kwa ujumla. Asante. Asante. Na kama unavyoendelea kusikia ni mayowe ambayo ya vijana ambao wamejitoa kwa asubuhi hii ya leo kwa ajili ya kuhakikisha wanaboresha afya zao. Ewe kijana ambaye unanisikia kwa hivi sasa, amka sasa, kwa sababu mazoezi ndilo jambo kuu na jambo zuri katika maisha ya mwanadamu. Inakusaidia usipatwe magonjwa mbalimbali kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo. Nawakaribisha sana kuungana na wenzetu hawa wa Tabata Jogging wanaopatikana jijini Dar es Salaam. Asante.